Yo, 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 karibuni tena katika kujifunza gitaa kwa Kiswahili. Katika mtiririko wa masomo haya tutakuwa tunajifunza nadharia ya mziki lakini katika uhusiano na gitaa, ili tuweze kujua nadharia ya mziki au music theory ikisema hivi, je, tuna relate vipi na gitaa? Hiyo wanasema A minor inakuwa wapi, interval hii inakuwaje, au double stops wakiita. Kwa hiyo specifically itakuwa ni nadharia ya mziki katika gitaa. Karibuni. Na pia nina good news, tumefungua channel mpya Instagram. Inaonekana hapo chini, inaitwa Gitaa kwa Kiswahili. Huko tutakuwa tunaweza kuwasiliana kwa karibu na nitakuwa na post updates zozote zile na loops pia na compositions zote ambazo nitakuwa nimeweza kufanya. Sasa tuanze. Katika nadharia ya muziki nadhani kitu cha kwanza kabisa mtu anatakiwa ujifunze ni intavali. Je, intavali ni nini? Intavali ni umbali kutoka sauti moja mpaka sauti nyingine. Tunatakiwa kwanza tuanze katika kujifunza intavali za nyuzi. Je, nyuzi hizi za gitaa zimeachanaje? Kama tunavyokumbuka tulisema nyuzi zinaanza kuhesabiwa kuanzia chini, ambao ni namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, sio? Ambapo hii ni E, hii ni baba, hii ni G, hii ni dada, D, hii ni A, hii ni E tena. Kwa hiyo hizi mbili zinafanana. Kwa hiyo tukiangalia intavali ya kutoka E mpaka A ni ngapi? E, F, G, A ni 4 hata ukihesabu vidole. Tukiangalia intavali ya kutoka A mpaka D ni ngapi? Ni 4 pia, A, B, C, D. Umeona? Tukiangalia intavali ya kutoka D mpaka G ni ngapi? Ni 4 pia. Kwa hiyo inakuwa ni D, E, F, G. Umeona? Tukitoka D kwenda B kunakuwa kuna intavali ngapi? Nani anaweza guess? Yap, kunakuwa kuna intavali 3. Kwa hiyo inakuwa ni G, A, B. Umeona? Kwa hiyo nyuzi hii inakuwa kama vile imerudi nyuma kidogo, imetuniwa chini. Kwa hiyo kama noti hii hapa juu nikipiga noti ya kwanza, noti ya tatu naipata hapa. Kwa hapa nikitafuta noti ya tatu haitakuwa tena hapa, itakuwa ni hapa. Kwa hiyo umbali wa kutoka nyuzi G mpaka nyuzi B, hiyo tunaita ni minor third. Kwa hiyo zote hizi intavali zake ni intavali za 4 4 4, lakini hapa tunakuja kwenye intavali ya tatu, tutaweza kuzijua mbeleni nini. Na kutoka B kwenda E ni intavali ya 4, B C D E. Sasa tunaenda kujifunza intervals katika nyuzi moja ya gitaa. Katika mziki tuna vipimio viwili, tuna vipimo vya nzima na nusu. Miziki mingine, mfano mziki wa Kiarabu una mpaka robo, kipimo cha sauti kwamba wana robo, wana nusu, wana robo tatu. Katika gitaa kuna hivi vyumba ambavyo tunaita frets, na umbali wa kutoka fret moja mpaka nyingine ni kipimo cha nusu. Intavali ya kwanza inaitwa minor second. Minor second umbali wake ni nusu. Kwa hiyo tumesema tukitoka mfano hapa, nusu yake ni wapi? Ni chumba kingine nusu. Kwa umbali huu wa sauti hii inaweza ikawa inaitwa nini? Minor second, kwa sababu nimetoka nusu. Intavali ya pili inaitwa major second. Major second ni kutoka chumba hichi na tunahesabu nusu mbili. Kwa hiyo umbali wa major second unakuwa una intavali ngapi? Unakuwa una nusu jumlisha nusu. Kwa hiyo inakuwa ni nini? Hiyo tunaita major second. Kwa hiyo ni major second, hiyo ni minor second. Nini? Sasa inayofuata inaitwa minor third. Minor third inakuwaje? Mfano tuko hapa, si ndio hivyo? Tumesema major second ni hapa. Kwa minor third unaongeza nusu. Kwa hiyo interval hii inakuwa ni nini? Ni minor third. Minor third. Unavuka vyumba 1 2 3. Kwa hiyo minor third ina nusu toni 3. Hiyo ni minor third. Ukiwa sehemu yote, hata hapa ukihesabu 1 2 3 unapiga minor third. Ukiwa hapa, ukiwa hapa, ukiwa hapa, ukiwa hapa. Intervali nyingine inaitwa major third. Major third ina nusu toni ngapi? 1 2 3 4, ina nusu toni 4. Tukote. Kwa hiyo intavali ambayo tumejifunza sasa ni major third. Ukiwa popote pale. Na niwaibie kidogo katika ile kutengeneza scale. Do hapo tushatengeneza do re mi mi re do. Kwa mtu akiuliza kutoka do mpaka re ni nini? Sasa hivi tunajua ni nini? Ni toni nzima. Kutoka re mpaka mi, tushajua ni toni nzima. Intavali inayofuata ni intavali ya perfect fourth. Ni nusu inayofuata. Kwa hiyo umeona tunaongeza nusu nusu. Ambapo katika perfect fourth tunasema ni semitoni ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Intavali nyingine ambayo tunaenda kujifunza inaitwa tritone. Mfano tukiwa hapa, napenda kuanzia hapa kwenye G tuwe tunaweza kupata kipimo kimoja, sawa? Perfect fourth ni ngapi? Unatoka hii unaenda major second, major third. Hii ni perfect fourth. Tukiongeza nusu hii inakuwa ni nini? Ni tritone. Nikisema niwe hapa nipige tritone, nitaenda moja, major second, major third, perfect fourth, tritone. Kwa hiyo kuanzia hapa hiyo ni tritone. Alright, interval nyingine ambayo tunaenda nayo ni perfect fifth. Ni semitoni ngapi? 1 2 1 2 3 4 5 6 7. Ni semitone 7. Semitone ngapi? Semitone 7 kupata perfect fifth. Kwenye ile do re mi ni do so do so. Perfect fourth inakuwa ni fa, major third inakuwa ni mi, major second re, alafu tunakuja kwenye unison do. Kwa tukija hapa hiyo ni ya tano, si ndio hivyo? Kwa kama ni kodi ningekuwa napiga naanzia hapa. Umeona moja, tumeshajifunza kodi ya ngapi? Kodi ya 4, 4 na hapa ya tano. Kwa kodi ya tano ina intervali ngapi kutoka kwenye nini? Ina semitoni ngapi? Ina semitoni 7. Bado intervali chache tumalize. Tunaenda kwenye intervali ambayo inaitwa augmented fifth. Kwa augment maana yake ni kupandisha. Kwa hiyo ukiongeza tena kibao cha nusu toni kutoka hapa inakuwa ni augmented fifth. Augmented fifth au minor sixth. Augmented fifth iliyopandishwa kutoka tano au iliyoshushwa kutoka sita, maana interval inayokuja hapa ni major sixth. Kwa hiyo inaitwa minor sixth au augmented fifth ukitoka chini kwenda juu, si ndio hivyo? Kwa hiyo hii inakuwa ina semitoni 8 kwa sababu kama nyuma yake ina 7 ambayo ni perfect fifth, hii inakuwa ina ngapi? Ina 8. Tuhesabu, inakuwa ni moja kutoka hapa, 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa hiyo ni minor six au augmented fifth. Intervali nyingine ambayo tunaenda ni major sixth. Unaongeza kibao kimoja ambayo ni nusu toni ambayo inakuwa ni nini? Unaongeza fret moja, nilikuwa nimeongelea piano, unaongeza fret moja ambayo hii inakuwa ni nini? Ni major sixth ambayo ni do re mi fa sol la ya sita, la so fa mi re do. Sasa tunaenda kwenye nyingine ambayo inaitwa minor seventh. Minor what? Minor seventh. Minor seventh. Kwa hiyo inakuwa ina nusu toni 10. Kama hapa nyuma ilikuwa ni 9, maana yake hapa ni 10. Kwa hiyo inakuwa ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tuko pamoja? Minor seventh. Tukiongeza nusu ambayo inakuwa ina 11 sasa, semitoni 11, hiyo inakuwa inaitwa major seventh, major seventh, major seventh. Hapo tunapata T do. Kwa hiyo inakuwa ni do re mi fa sol la ti. Hiyo ndo major seventh T ambayo inakuwa ina semitoni ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Sio? Alafu tunaenda interval ya mwisho ambayo inaitwa octave. Octave maana yake ni noti kama ile ile ya kwanza, lakini inakuwa juu, ambayo inakuwa ina semitoni ngapi?
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, semitone 12, hapo unapata octave. Kwa hii na hii zinafanana, ndio maana unaona after hizi hapa gitaa inajirudia tena. Kwa note nani ya kwanza sasa na hii ya kwanza ndio the same note octave. Tuko sawa? Somo jingine tutajifunza octave kwenda chini namna hii. Kwa hiyo tutajifunza, kwa umeona octave inafanana. Ukishuka chini, ukishuka chini, kwa sababu hii tulisema imeshuka chini kwa umbali wa 3, basi hii tunaongeza hapa ili kuweza kujazia. Umeona tumeacha nani mbili kuliko tofauti, hapa tunaacha chumba kimoja. Kwa hapa octave yake ni hiyo, na tukija hapa octave yake ni hiyo. Tuko sawa? Yeah. Kwa hiyo ndio umbali wa octave. Somo jingine tutajifunza octave kwenda chini.